Acha upumbavu, unatugeuza kama sisi ni wajinga. Unaenda wapi? Unaenda wapi? Unaenda wapi wewe eh? Wewe kutushinda sisi. Njoo hapa, njoo. Njoo. Hivi wewe eh? Sisi unatugeuza kama vile wadogo zako, si ndio? Kazi yetu kubwa hapa sasa imekuwa ni kukulinda, si ndio? Sisi tumekuwa walinzi, si ndio? Unatuona kama vile sisi ni wapumbavu. Mbona unatutia aibu wewe Aziza wewe eh?
Nisamehe.
Eh? Baba amekusomesha kwa gharama yake kubwa. Aziza, wewe umekuwa binadamu wa namna gani? Eh? Na jana nilikuwa nakusikia unaongea na simu huko ndani. Hata unataka kutoa mkono wa nini? Jana nilikuwa nakusikia unaongea na simu. Naomba tusikilizane, sawa? Naomba tusikilizane. Tusikilizane.
Kaka Clement, nenda naye taratibu, atasema huyo. Na kama hajasema, basi mimi nitakwambia kila kitu. Maana akirudi lazima anambie. Hivyo unavyompiga hivyo sio vizuri. Naye dada, usema ukweli bwana. Mtu anayesema ukweli anakuwa huru.
Alafu nilisikia kwamba jana kuna sehemu ulitoka na ukarudi nyumbani muda mrefu. Ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi?
Kwa shangazi, nilikuwa kwa shangazi.
Nikimpigia simu shangazi akaniambia kama ulikuwa haupo kwake. Nikufanya nini?
Simu ya dada inaita. Ngoja nikakuchukulia kaka.
Wewe.
Tunapokea mwenyewe.
Baby. Mke wangu.
Okay.
Baby. Mambo.
Poa.
Shwari. Mbona umepoa hivyo wewe? Eh?
Amna, niko nyumbani.
Mbona jana tumeachana kwa amani afu leo kama umeniona shida nini?
Niko nyumbani.
Upo?
Nyumbani.
Ya, nimeshakumisi. Unajua jana tu lakini leo nishakumisi tena. Ni si. Nataka nije hivi, si inawezekana lakini. Nataka nije hivi mitaa ya home hapo hivi, si inawezekana maana nishakumisi tena. Tangu jana hadi leo mbali.
Niko nyumbani. Njoo.
Ah, okay. Naweza kuja. Upo mwenyewe au upo na yule dogo?
Na dogo.
Ah, upo na dogo tu. Ah, dogo janja anaga noma. Oh, mimi nakuja hapo, inabidi nije nifike getini pale, nitakustua au nimkute dogo getini kabisa pale.
Ah.
Si fresh lakini.
Eh.
Nikuletee zawadi gani? Hey, leo taki zawadi, maajabu. Au zawadi zenu za kupa jana zinakutosha? Uongo.
Hamna, inatosha.
Mahaba. Poa baby, I love you.
Asante.
Asante tena nini, I love you. I love you. Ah, poa nakuja basi.
Aya.
Hivi mtu anaweza kapiga akaenda. Hivi wewe mbwa unakosa nini hapa nyumbani wewe mbwa wewe mshenzi? Eh? Hivi vijana mike vya siku hizi umekuwa kama mpumbavu kabisa. Wewe mwili unakudanganya wewe. Kenge wewe kicheki. Sele. Njoo.
Naam.
Sele. Kuna yule mpumbavu wake na huyo, sawa? Yuko hapo getini. Naomba uende ukamhakikishie kwamba uko wewe na dada yako tu, sawa?
Ndio.
Mimi sipo.
Aya.
Umenielewa? Fanya hivyo mdogo wangu, nakuaminia.
Lakini dada utanisamehe bure.
Nani anaanza kutukupigia?
Ah, mambo.
Poa, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Sijambo.
Nani vile jina?
Sele.
Ah, ya Kasele. Mimi unanijua?
Ndio.
Ushai kuniona?
Ndio.
Mimi naitwa nani?
Ndalo vile Ndalo.
Ah. Nani kwanza nani yupo ndani?
Yupo dada tu na mimi.
Wawili tu.
Ndio.
Wengine wameenda wapi?
Kama mama ameenda sokoni, baba ameenda kazini.
Kweli?
Ndio.
Mpo wawili tu?
Ndio.
Hakuna mtu mwingine ndani?
Ndio.
Sio kanichoma wewe, nyote wadogo wajanja janja. Mbona hujaenda kanisani kwani?
Ah, kwanza leo si Jumamosi.
Ah, wewe sio msabato eh?
Sio msabato.
Sasa sikia. Si ni uhakika mpo peke yenu?
Ndio.
Hakuna mtu mwingine kabisa.
Eh.
Dada alikwambiaje?
Dada.
Ulivyokuja kufungua geti dada amekwambiaje?
Dada ameniambia hivi kuna mtu anakuja kwa nje kumfungulia. Ndio alivyoniambia.
Ameshakwambia mimi nakuja kufanya nini?
Mimi sijui.
Kwani unajua chochote mimi kuhusu mimi na dadako?
Mimi sijui kama rafiki yake tu basi.
Hamna noma.
Ndio.
Oh, napita wapi huko?
Au.
Ah, yuko nani sebule huko? Ah. Basi. Fungua dogo, fungua mlango, fungua mlango. Fungua mlango dogo.
Kachukua funguo kule.
Ah.